Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Kwa fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuneemesha kwa neema zake kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, lakini pia na kutujalia uzima, afya na uhai, hatimaye kukusanyika katika jumuiko hili. Lakini la pili, napenda kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali tukiongozwa na shekhe wetu wa wilaya wa BAKWATA katika wilaya yetu ya Ilala, ambaye naye ni mkazi wa kata yetu ya Buguruni, sambamba na viongozi walioambatana nao kutoka BAKWATA wilaya, lakini vile vile JUVIKIBA wilaya yetu ya Ilala. Lakini la pili, kutambua uwepo wa shekhe wetu wa kata hii ya Buguruni, Sheikh Shabani Hija, pamoja na viongozi wote wa BAKWATA katika kata yetu ya Buguruni pamoja na maimamu. Lakini kwa namna ya pekee shekhe wetu wa wilaya, nitambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa kata hii ya Ilala, lakini pia shekhe wetu na diwani wetu mstaafu Sheikh Shaban Sheikh Penza. Sasa sina hakika kama yeye ameshahama CUF amekwenda chama kingine, lakini ni kiongozi wa chama cha wananchi CUF. Shekhe wa wilaya, mimi nafurahi sana kwa mijumuiko hii ya dini au ya kijamii. Watu wa Buguruni sasa hivi tumekuwa tukichangamana pasipokujali itikadi zetu za vyama vya siasa, na hii inadhihirisha wazi ndani ya kata yetu ya Buguruni tuna umoja na mshikamano, lakini tuna mapenzi na amani miongoni mwetu, na ndio maana tunakutana, tunazungumza, tunajadiliana pasipo kutofautiana kulingana na itikadi zetu za vyama vya siasa. Lakini kwa pekee Sheikh wa wilaya, mimi nichukue fursa hii kukupongeza sana wewe kwa namna unavyoshirikiana na viongozi mbalimbali ndani ya kata yetu ya Buguruni, viongozi wa dini na viongozi wa kijamii na viongozi wa kisiasa katika kuhakikisha gurudumu letu la maendeleo ndani ya kata ya Buguruni linasonga mbele. Lakini vile vile salamu hizi na shukrani hizi nimfikishie shekhe wetu wa kata ya Buguruni. Kwa kweli Buguruni kila siku watu wa Buguruni wanaendelea kubadilika kutokana na miongozo mbalimbali na ushirikiano mkubwa tunaopata kwa shekhe wetu wa kata, lakini pia na maimamu katika misikiti yetu. Sasa niende katika jambo kubwa ambalo limetukutanisha la kuwaombea dua vijana wetu ambao panapo uzima na uhai Jumatatu wanakwenda kufanya mitihani yao ya kumaliza elimu ya kidato cha nne. Mimi kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awasimamie katika mitihani yenu, na wote mnaofanya mitihani ile basi mfaulu kwa alama za juu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa JUVIKIBA kata yetu ya Buguruni wakiongozwa na Sheikh Kambi pamoja na katibu wake Bwana Samata. Kwa kweli viongozi hawa katika kata yetu wamekuwa kama chachu ya maendeleo, na kwangu mimi wamekuwa kama mfano. Ukiacha kuandaa dua hii, lakini viongozi wao mtakuwa mnakumbuka katika mashindano ya Qurani toka nimeanza, basi tunapata ushirikiano na uratibu mkubwa kutoka kwa viongozi hao wa JUVIKIBA kata yetu ya Buguruni wakiongozwa na shekhe wetu wa kata. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni niwapongeze sana kwa jambo hili kubwa mnalo lifanya. Mimi niwaombe kwa wanafunzi hawa, sina uhakika kama wote wanaofanya mitihani wanatokea katika kata yetu ya Buguruni, waloshiriki dua leo na Mungu akawajalia wakafaulu. Mwaka jana mimi shekhe nilitoa vifaa kwa wanafunzi waliojiunga na kidato cha tano, lakini na wale waliochaguliwa kwenda katika vyuo mbalimbali. Kwa wale wanafunzi waliofaulu kwenda boarding, mimi niliwasaidia au niliwapa zawadi ya tranka, mabegi, madaftari kwa maana account book, niliwapa makompasi na vifaa vingine vya shule. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kwa wale watakaofaulu ambao wameshiriki kwenye dua hii, aidha wanatoka ndani ya kata ya Buguruni au wanatoka nje ya kata ya Buguruni, basi panapo uzima na uhai tutawasiliana na viongozi wa JUVIKIBA tuangalie namna gani pia tunawashika mkono kwa wale watakaofanikiwa kujiunga na kidato cha tano au watakaochaguliwa kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali. La mwisho niombe kwa watu wetu na viongozi wetu wa JUVIKIBA. Leo hapa kuna kitu nimejifunza. Mimi huwa kila nikijifunza huwaga naongeza na yangu. Nilichogundua sasa kwa vijana wetu wa Kiislamu, tusiende mwishoni kwenye kuwaombea dua. Sasa tuweke program kwenye kata yetu ya Buguruni kuanza kushiriki kuwajenga toka mwanzoni. Kwa maana JUVIKIBA sasa Tuna wajibu wa kwenda kuwekeza kwa vijana wetu wa Kiislamu toka wanaanza kidato cha kwanza. Tuanze kuwalea katika misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, waishi wafate mienendo ya miongozo ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa sababu shehe wangu hapa polisi kata ametolea mfano, kuna mtu alilelewa huku chini katika malezi ya dini, lakini pale katikati akapotea akawa mlevi, lakini ile mistari ya dini bado anayo. Inavyoonekana hapa katikati katika malezi kidogo alikengeuka. Kwa hiyo ni vizuri vijana wetu tusiishie mwishoni, tukaanza nao mwanzoni. Toka kidato cha kwanza tunawatembelea, tunaenda kuwapa confidence, tunawaambia nini wanataka, dunia inataka nini, dini inataka nini, maelekezo yetu yanataka nini. Kwa hiyo tutahakikisha hata wakiwa shuleni kule vijana wetu tunaendelea kuwalea katika malezi na makuzi ya Kiislamu, lakini pia tunawapa msaada wa kielimu. Kama kuna kituo pale Makukula cha wale vijana wetu, wale vijana ambao wafahamu kile kituo, tukawa connect na kile kituo pia tukaanza kuwasaidia katika kuwakuza kitaaluma. Kwa hiyo hilo nisema ombi, niliseme tusiishie mwishoni kwenye dua, basi tuanze nao mwanzoni, na tukifika kwenye hitimisho la dua tunajua kabisa tumeshajengea misingi mizuri katika mitihani yao wanakwenda kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.